Hello, welcome back. Hii ni Mshani Wellness. Make sure una subscribe na kutufollow kupitia platform ambayo unaisikiliza ama kutazama somo hili. Na kwenye hii video tutazungumzia dawa inaitwa Sildenafil. Sildenafil ni jina la kitaalam, lakini dawa ni maarufu kwa majina kadhaa. Kuna majina kama Viagra, kuna majina kama vile Enjoy na majina mengineyo. Kwa kifupi, hii ni dawa ambayo wanaume wanaitumia ku enhance, kuongeza ile performance wakati wa sex. Na hili sasa hivi hii dawa inatumiwa na wanaume wengi sana sana sana, wazee kwa vijana, kwa sababu ya changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Lakini kitu ambacho unapaswa kujua na ambacho tutakijadili hapa ni kwamba Viagra ama Sildenafil ni moja kati ya dawa ambazo ni very dangerous, ni hatari sana na hautaki kabisa kuitumia. Tutaziorodhesha kwa nini hautaki kutumia hii Viagra, lakini pia tutakupa orodha ya mbadala wa vitu vya kufanya ili kuacha kabisa kutumia Viagra na ile performance, sexy performance yako ikarudi kuwa imara. Karibu sana. Sababu ya kwanza kwa nini hutakiwi kutumia Viagra, Viagra ina madhara makubwa, yale ambayo ni tarajiwa, ni madhara ambayo yanatarajiwa. Tunasema ni side effect ambayo ni very serious. Mfano, unapotumia Viagra unaweza ukapata matatizo ya kichwa kuuma sana, ukapata kama mafua fulani, kizunguzungu na matatizo katika kuona. Kinywa ile dawa unakuwa unaona kama macho yako mazito, hayaeleweki, kama giza vile. Sometimes unaweza ukapata changamoto ya ume kusimama bila kulala. Hiyo ni moja kati ya side effect. Lakini kitu kingine unaweza ukapata matatizo ya moyo kwa sababu dawa za hii sildenafil ama Viagra inachofanya inaenda kupunguza, inaenda kufanya hypotension, inapunguza blood pressure. Sasa kile kitu kinaweza ikawa ni kikubwa zaidi, ikawa ni very severe, ikasababisha moyo wako kusimama ama ukapata stroke ama shambulizi la moyo. Kwa hivyo ni dawa ambayo hutakiwi kabisa kuitumia kiholela. Na kama umeshawahi kusikia stories zile kwamba mtu alikuwa anafanya mapenzi sehemu fulani amekutwa amefariki, yawezekana kabisa moja kati ya sababu ambazo zikawa zimepelekea kifo cha huyo mtu ni matumizi ya dozi kubwa ya hii Viagra ama hizi sildenafil. Lakini pia kuna matatizo ya akili, mental problem, ambapo mwanaume unakuta anategemea sasa bila Viagra ama bila sildenafil mambo hayaendi. Hii tunaita ni performance anxiety. Kwa hiyo bila kupata hiyo dawa, hata awe katika ile hali nzuri ya kiafya na kila kitu, performance haiendi. Ikishafikia hapa, this is problem, na unahitaji msaada wa kisaikolojia pia. Lakini pia unatakiwa kufahamu kwamba sildenafil ama Viagra sio tiba ya nguvu za kiume. Inachokifanya ni kutoa matokeo ya muda mfupi. Kwa kufanya hivi unakuwa unaziba ama unazuia tatizo husika kujionyesha, kwa sababu ili upate matatizo ya nguvu za kiume yawezekana kabisa ni mzunguko wako wa damu hauko vizuri, yawezekana una stress, yawezekana kiwango chako cha testosterone kiko chini, ama una matatizo ya nerves ambayo yanaweza yakawa yamesababishwa pia na kisukari. Kwa hivyo kuacha kutumia hizi sildenafil inaweza ikakusaidia sana, ikakupa ile hali ya kwenda hospitalini kufanya uchunguzi na kugundua shida imesababishwa na nini. Kwa hiyo kufahamu shida imesababishwa na nini bora zaidi kuliko kuendelea kutumia hizi Viagra, kwa sababu tatizo inaendelea kuwa kubwa kubwa kubwa. Lakini pia hizi dawa sio nzuri kwa kila mtu. Unaweza ukawa unakunywa kwako ukaona kama zinakusaidia, lakini kwa muda mrefu zikakuletea madhara makubwa zaidi kutokana na mtu na mtu mwingine. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakutokea na usijue kimetokana na nini ni upofu. Hizi dawa zinaharibu retina ya macho. Kwa hiyo unapoitumia kwa muda mrefu sana inaweza baadaye ikakusababishia upofu, lakini pia itakusababishia tatizo la hypotension, kitu ambacho hizi dawa zinakifanya. Lakini pia kuna matatizo ya ini na matatizo ya figo. Lakini kitu kingine ni mzigo kiuchumi, kwa sababu manake kila unapotaka kwenda kufanya show lazima ununue Viagra, na gharama yake si kubwa sana, lakini kama ni mtu wa show maana yake mara mbili kwa kila, let's say kwa siku unafanya mara moja au kwa wiki mara mbili au mara tatu, unaweza ukakugharimu kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea, kitu ambacho ni mzigo kiuchumi. Sasa kwa nini Ufanye haya mambo wakati kuna njia ambazo unaweza ukazitumia alternative way na vikakusaidia kabisa kupata yale matokeo kama inavyokupa hii Viagra. Lakini faida ya ziada ni kwamba hizi njia natural zinatibu kabisa tatizo lako moja kwa moja, hazifanyi ile matokeo ya muda mfupi kama ilivyo Viagra. Njia hizi ni kama ifuatavyo. Kwanza ni matumizi ya tangawizi. Tumia tangawizi kwa sababu inaongeza, inaimarisha mzunguko wa damu, inakupunguzia zile inflammation, lakini pia inaongeza ile libido, hamu ya sex. Lakini pia unaweza ukatumia mchanganyiko wa asali na mdarasini, ni nzuri sana kwa kuongeza testosterone na kuimarisha flow ya damu. Unaweza ukatumia kitu kinaitwa maca root. Maca root, mizizi fulani hivi ya mmea unaitwa maca. Kama unahitaji tuwasiliane, ingawa ni expensive hii mizizi, lakini utaipata. Kama utahitaji utaipata, na ina msaada mkubwa sana kwa sababu hii inaongeza hamu ya seksi, inaongeza ile energy, inaongeza stamina ya mwili, lakini pia inasaidia utengenezaji wa testosterone. Chakula kingine ama jambo lingine la kufanya ni matumizi ya watermelon. Yana kitu kinaitwa citrulline ndani yake ambayo inasababisha mishipa ya damu kurelax, kitu ambacho ndiyo Viagra inakifanya. Viagra inachokifanya, inaenda, moja kati ya effect zake ni kusaidia mishipa ya damu kurelax, kwa hivyo kiwango cha damu kinapita kingi bila tatizo lolote. Sasa hii watermelon ama tikiti maji lina hii kemikali inaitwa citrulline ndani yake ambayo inafanya kazi sawa kabisa katika mishipa ya damu kama inavyofanya Viagra ama sildenafil. Mmea mwingine unaitwa ginseng. Ginseng huu ni mmea wa Kikorea, lakini pia kama utahitaji upo, lakini very very expensive. Nashauri hizi ambazo tumezitaja na ambazo tutaendelea kuzitaja. Kitu kingine ni juisi ya spinach ama moringa. Spinach ama moringa powder. Unaweza ukatumia hivi vitu vikakusaidia sana. Kitu kingine ni mazoezi ya mara kwa mara ya kunyanyua vitu vizito, mazoezi ya cardio. Yote haya yanakusaidia kuboost testosterone level ndani ya mwili, na kwa hivyo testosterone ikiwa kubwa utapata ile libido, hamu ya seksi, lakini pia na mazoezi yanaimarisha mzunguko wa damu. Vile vile yatakupunguzia uzito ambao ni moja kati ya matatizo makubwa sana yanayopelekea hizi changamoto za nguvu za kiume. Na jambo la mwisho ambalo tutalijadili hapa ni kupata usingizi wa kutosha na kupunguza stress kwa namna unayoweza. Kupata usingizi wa kutosha, unatakiwa kulala masaa yasiyopungua 7. Kuna watu wataanza, oh, tunahangaika sijui na nini. Anyway, lakini inatakiwa kubalance afya yako na utafutaji pia. Kwa hivyo lala masaa yasiyopungua 7, lakini pia jitahidi sana kupunguza stress kwa kufanya deep breathing, lakini kwa kufanya meditation ama tafakuri. Vile vile unaweza ukatumia dawa au mitishamba ambayo inaweza ikakusaidia kupunguza hii stress ama hii cortisol level katika mwili wako. Mmea kama vile ashwagandha ni mmea mzuri sana, mmea bora sana ambao umeonyesha kuwa na ufanisi wa hali ya juu katika kuimarisha ile hormonal system ya mwanaume hata mwanamke, lakini kwa mwanaume ni bora zaidi. Ukihitaji ashwagandha pia inapatikana kwa bei nafuu kabisa, tunaweza tukawasiliana. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa somo letu, kwa nini Viagra haifai na kwa nini unatakiwa uswitch kwenye alternative approach ambao ni 100% natural na yenye lengo la kumaliza kabisa tatizo, sio tu kuleta matokeo ya muda mfupi kama ilivyo Viagra. Mpaka wakati mwingine, bye bye.